Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji wa channel yetu ya Sheikh Ramadhan Baraka TV, Ustadh Shafii Online TV. Leo tupo katika wilaya ya Kibiti iliyopo katika mkoa wa Pwani. Tupo katika kata ya Nyamisati Pwani. Hapa ni katika mwendelezo wa harakati za kupeleka Uislamu mbele, kupeleka dini yetu ya haki mbele na kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nipo na Sheikh Ramadhani pamoja na babake mzazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Sheikh Ramadhani, nafikiri umefika katika wilaya hii ya Kibiti katika kata hii ya Nyamisati, na unaonaje upokeaji wa Uislamu katika mji huu?
Alhamdulillah, namshukuru Allah, naona upokeaji ni mzuri.
Naam.
Watu wanakuja alhamdulillah kwenye muhadhara kusikiliza mawaidha ya Allah.
Naam.
Lakini wafahamu ya kwamba
Naam.
wanapokuja katika muhadhara Allah anawalipa,
Ndio.
wanapata thawabu, Allah anawalipa. Ukitoka nyumbani kwako kwa ajili ya jambo la kheri,
Naam.
kila hatua yako moja lazima upate thawabu kwa hilo jambo la kheri unaloliendea.
Naam, nafikiri Sheikh Ramadhani umetembea mikoa mbalimbali katika kuitangaza dini ya Uislamu. Labda tofauti ya mikoa hii, ukanda huu wa Pwani na mikoa ambayo ya bara, tofauti yake nini katika mambo ya dini, katika Uislamu, muonekano wa Uislamu na upokeaji wa Uislamu?
Upokeaji wa Uislamu alhamdulillah, nashukuru biidhnillah, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, watu wanatupokea vizuri lakini kwa ajili ya dini, ni si kwa ajili ya dunia bana.
Naam. Naam. Naam.
Tunafanya kwa ajili ya dini na watu wanatupokea kwa sababu wanajua kwamba hawa watu wanafanya jambo la kheri, kwamba kuna mashekhe mbalimbali wanatoa dawa, mawaidha, wanatupa sabuni ya roho.
Naam.
Maana mawaidha ni sabuni ya roho. Sabuni kazi yake ni kufanyaje? Kutoa uchafu, kusafisha, kutoa ule uchafu. Wakati wa kuoga lazima mtu apake na sabuni ili kutoa uchafu.
Ndio.
Sasa mawaidha ni sabuni ya roho. Mawaidha, mtu akitoa mawaidha, labda kwa mfano shekhe yoyote au Sheikh Uthman Muallim, Sheikh Kishki, Sheikh Mziwanda, Sheikh labda mfano Sheikh Rusaganya, mfano labda mashekhe wengi mbalimbali, labda akitoa mawaidha, lazima labda kuna jambo ambalo la shari ambalo wewe unalifanya alafu hujui maskini ya Mungu kama ni jambo la shari.
Naam.
Sasa yule shekhe akaja akatoa dawa akasema labda hili jambo fulani ni haramu, labda kwa mfano kamari, hujui kwamba kamari ni haramu, hujui. Wewe unajua ni mchezo watu wa kawaida wacheza, kumbe hujui kama ni kamari ni dhambi. Sasa ukipata mawaidha, sasa yale mawaidha yanakwenda kusafisha nyoyo, ule uchafu ule wa kucheza kamari unatoka kwa yale mawaidha.
Naam.
Si unanifahamu vizuri eh?
Naam.
Naam. Kwa hiyo watu wanatupokea vizuri, upokeaji ni mzuri alhamdulillah.
Katika mambo ya dini, katika Uislamu, muonekano wa Uislamu na upokeaji wa Uislamu.
Upokeaji wa Uislamu alhamdulillah, nashukuru biidhnillah, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, watu wanatupokea vizuri lakini kwa ajili ya dini, ni si kwa ajili ya dunia bana.
Naam. Naam. Naam.
Tunafanya kwa ajili ya dini na watu wanatupokea kwa sababu wanajua kwamba hawa watu wanafanya jambo la kheri, kwamba kuna mashekhe mbalimbali wanatoa dawa, mawaidha, wanatupa sabuni ya roho.
Naam.
Maana mawaidha ni sabuni ya roho. Sabuni kazi yake ni kufanyaje? Kutoa uchafu, kusafisha, kutoa ule uchafu. Wakati wa kuoga lazima mtu apake na sabuni ili kutoa uchafu.
Ndio.
Sasa mawaidha ni sabuni ya roho. Mawaidha, Mtu akitoa mawaidha, labda kwa mfano shekhe yoyote au Shekh Uthman Maalim, Sheikh Kishki, Sheikh Mziwanda, Shekhe labda mfano Shekhe Rusaganya, mfano labda mashekhe wengi mbalimbali, labda akitoa mawaidha, lazima labda kuna jambo ambalo la shari ambalo wewe unalifanya, alafu hujui maskini ya Mungu kama ni jambo la shari.
No.
Sasa yule shekhe akaja akatoa dawa akasema labda hili jambo fulani ni haramu, labda kwa mfano kamari, hujui kwamba kamari ni haramu, hujui kwa unajua ni mchezo watu wa kawaida wacheza, kumbe hujui kama ni kamari ni dhambi. Sasa ukipata mawaidha, sasa yale mawaidha yanakwenda kusafisha nyoyo, ule uchafu ule wa kucheza kamari unatoka kwa yale mawaidha. Si unanifahamu vizuri eh? Naam. Kwa hiyo watu wanatupokea vizuri, upokeaji ni mzuri alhamdulillah.
Naam, Sheikh Ramadhani, sasa hivi dunia kidogo kwa umri wetu sisi tunavyojua zamani na sasa hivi kidogo katika masuala ya dini vijana wamekuwa wazito sana katika swala zima la dini. Yaani hata mkiwaita viwanjani katika misikiti watu waje kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawaji, wamekuwa wazito na wamebezi sana katika mambo ya kidunia, kusikiliza muziki, kusikiliza mambo ambayo yasompendeza Mwenyezi Mungu. Labda Sheikh Ramadhani, kwa upande wako ulikuwa unawashauri nini? Ulikuwa unawaambia nini juu ya kusimama katika kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na sio lazima kusimama jukwani, kwa wamekuja kusikiliza mawaidha na pia kuchukua ujumbe kuwafikishia wengine ambao si Waislamu na wanatamani au wanatakiwa washawishiwe waingie katika dini ya Uislamu. Wewe ulikuwa unawaambia nini hawa vijana?
Alhamdulillah. Vijana ambao yani vijana ambao yani wameshafikia katika umri ambao wanatakiwa watekeleze mambo yote ya dini, mambo yote ya kheri. Ninachowashauri yatakiwa tufanye hata hii kazi ambayo mimi ninaifanya, kazi ambayo inaitwa kazi ya da'wa, kazi ya Bwana Mtume Muhammad Na si kazi ya Bwana Mtume peke yake, ni kazi ya mitume na manabii wengine waliotangulia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na lakini si mitume peke yao, ni kazi ya masahaba. Masahaba wenyewe walikuwa wakilinganiana, wakiwalingania wale wasiokuwa Waislamu masahaba. Ni kazi ya mtume na manabii na masahaba, na ndiyo kazi ya waja wema pia vile vile.
Naam.
Chuoni wakubwa wakubwa ndio kazi yao, kwa sababu wamemfuata Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo ninachowashauri vijana ambao ni wenzangu au walonizidi umri au waliokuwa chini yangu niliyowazidi umri, ninachowashauri tufanye kazi ya da'wa, tufanye matendo mema ili tupate kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Labda watazamaji wanaokutazama na wazazi ambao nao wana watoto wao wanatamani wawe watoto wao kama ulivyo wewe, labda ulikuwa unawashauri nini wazazi wafanye nini ili na wao watoto wao wawe kama wewe, waweze kusimama majukwani, kusimama misikitini na kusimama katika sehemu mbalimbali kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Mashallah. Yatakiwa tufahamu ya kwamba ninavyowashauri mimi wazazi kwamba tuwasimamie sana watoto wetu. Wazazi mutusimamie sisi watoto, maana mimi mwenyewe nijiweke, mimi mwenyewe mtoto si mkubwa. Wazazi mtusimamie sisi watoto. Wazazi mtusimamie sisi watoto katika mambo ya kheri. Usije ukamuona Labda kwa mfano mtoto afanye matendo maovu, ukasema ah, huyu mwanangu muone, huyu mtoto mwenzako huyu anatoa mawaidha, mwanangu wewe vipi wewe? Unasema hivyo hali ya kuwa huyo mwanao huyo haumpeleki madarasa maskini. Sasa mtoto atajuaje bila kumpeleka madarasa?
Naam.
Kwani wewe malaika?
Sio malaika.
Si malaika, binadamu. Kwa hiyo naye lazima umpeleke madrasa akasome. Sasa umeelewa eh? Mpeleke madrasa akasome kama mtume alivyosoma, maana mtume mwenyewe kasoma. Allamahu shadidul quwa, zakahu Allah, amemtakasa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi fi muallimihi, kwa mwalimu wake Allah akasema allamahu shadidu alquwa. Huyu Muhammad Rasulullah amefundishwa nani? Mtume huyo amefundishwa na nani? Na mkali mwenye nguvu. Mkali mwenye nguvu ni nani? Ni malaika Jibril. Alimfundisha wapi? Mtume alifundishwa na malaika Jibril kwanza katika Jabal Hira, pale mtume alipokuwa anafikiria umma wake. Malaika Jibril akateremka akamwambia iqra mara tatu. Mtume akamjibu mimi sijui nini kusoma. Ndio akamfundisha zile aya tano za Suratul Alaq. Kwa hiyo ninachowashauri wazazi, mtusomeshe sisi watoto wenu ili tupate maarifa zaidi insha Allah biidhnillah, ndiyo bora zaidi.
Naam, wapenzi watazamaji wa channel zetu mbili za Sheikh Ramadhan Baraka TV, Ustadh Shafii Online TV, nafikiri wazazi pamoja na vijana ama watoto wenu ambao mnaangalia saa hizi, Sheikh Ramadhan amesema yeye elimu hii hakuteremshiwa, bali ni wazazi wake walimlea katika maadili mazuri na misingi mizuri ya malezi bora ya watoto, yani kwa maana kumpatia elimu ya dini pamoja na elimu ya dunia, kwa maana elimu ya akhera na elimu ya dunia, na bado anasoma. Kwa hiyo huyu hajateremshiwa hii elimu aliyokuwa nayo, bali ni amesoma na wazazi wake wamemsimamia vizuri. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji unaotazama, na wewe jitahidi msimamie mtoto wako, mlee katika malezi mazuri, mleke madrasa, msimamie, kisha unamwangalia mtoto ukuaji wake, yani maendeleo yake, unamwangalia anaendelea vipi.